Wengine wanatafuta keki, wengine wanatafuta wachumba. Lakini tunataka kufanya ile inaitwa sport biashara. Tunataka kuwauliza wale wafanyabiashara wote ambao wako katika kaunti ya Bungoma na hasa katika constituency hii waweze kusupport building up of our talent. Ni muhimu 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 sana, kwa sababu huu ndio wakati pia wanaweza kujitambulisha, kwa sababu ni wakati wa Christmas, pia wanafanya biashara. Kile kidogo ambacho wanapata in terms of CSR, wacha waweze kusupport vijana wetu ambao wana talanta hapa. Nataka kuomba serikali kuu waweze pia kukuja hapa, wale zile timu zile ambazo ziko kule nje waweze wakuja kuangalia hizi michezo, kwa sababu kuna talanta nyingi sana ambazo tunaweza kukuza hapa. Kabla sijamalizia, lazima ni recognize uwepo hapa wa kiongozi wetu wa vijana Mheshimiwa Luke Opwora, vijana wetu wa chama cha Ford Kenya, aweze kusema kitu kimoja, alafu tuweze kusema kwenda mbele.
Asante Mheshimiwa mbunge wetu wa Kanduyi, Mheshimiwa Makali, vile amesema, mimi naitwa Mheshimiwa Luke Opwora. Vile vile mimi ndo secretary, National Secretary for Gender, Culture, Youth and Sports katika chama chetu cha Ford Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Papa wa Roma. Langu ni kushukuru mbunge na CDF kwa hii njia nzuri. Sisi kama chama cha Ford Kenya tunaamini kwa ideology ya michezo, tunaamini kwa ideology ya talanta. Kwa hivyo ni kushukuru mbunge wetu wa Kanduyi kwa niaba ya vijana wa chama kwa yale mambo yamejitokeza kusaidia talanta yetu ya vijana wa Bungoma. Vile vile mnajua mimi kama mshauri wa kisiasa wa gavana wetu Lusaka, tunaweka nguvu katika contractor wetu ambaye anayejenga Masinde Muliro Stadium. Tunataka hiyo Masinde Muliro Stadium ikamilike mapema na hakikishia mbunge wangu wa Kanduyi next year wakati kama sahihi final yetu ya Kanduyi itaholdiwa katika Masinde Muliro Stadium chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kufuela. Kwa hivyo pia vile vile ni kushukuru mbunge kwa hii kazi ambayo anaendelea kufanya, na vile vile ikuwe ni motisha kwa vijana wa apply Youth Fund. Tuko na Youth Fund katika ofisi ya mbunge, waweze kupata checks iweze kuwasaidia kufanya biashara ndogo ndogo, waweze kuinuka. Kwa hivyo mbunge anasema asante, tuendelee kuchapia vijana kazi. Asante.